Nabiullah Ibrahim alayhi salam anaambiwa atoe matangazo haya, apige mbiu kuwaambia watu waelekee katika Baitullah. Bali alhajj barakallahu fikum min alwajibat. Qala Allah ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah anasema walillahi 'ala nnasi, na amewajibisha Allah juu ya watu wajibu, sio jambo la khiari. Hijjul bait, kwenda kuhiji Makka, Allah amewajibisha. Man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kuiendea hiyo nyumba ya Makka, kufuata njia, mwenye uwezo wa kimali, akatafuta tiketi yake ya ndege, akatafuta masurufu yake ya njiani, na huko atakapofika malipo yake ya hoteli, akawaachia posho watu wake wa nyumbani, ana uwezo huo. Hatuzungumzii ubilionea, umiliki mabilioni. Watu hao mara nyingi hawaendi. Allah amewapa mtihani hao, upate uwezo tu wa tiketi yako ya ndege, pesa yako kulipia hoteli, masurufu ya kule safarini, umeacha posho kwa watu wako. Idhhab ila alhajj, kimbilia katika haji, usibaki nyuma. Alhayatu qasira, uhai ni mfupi sana, na ibada ya haji ni ibada ya wajibu. Allah anasema atakayeweza kuongoza njia, kuweza gharama, aende haji. Sasa pana wale ambao wanajitia ubishi, waman kafara, na atakaye kufuru, amekanusha, haendi, na wala hana sababu ya msingi. Kama ni uwezo wa kwenda haji anao, kwa sababu anafanya mambo mengine makubwa kuliko kwenda haji, ya gharama kubwa kuliko gharama ya haji. Unaonekana na watu wanajua hesabu, uwekezaji unaofanya kwenye mambo yako ni mamilioni ya shilingi, ni zaidi ya haji, lakini mpaka sasa hujafanya haji wala huna fikra hiyo, umelala fofofo. Muislamu wewe ambaye una uwezo. Sasa sikiliza Allah anavyosema, waman kafara, na atakaye kufuru akazipenda hela kuliko haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi yafahamu kwamba Allah amejitosheleza na kuwahitajia walimwengu. Allah hana haja na hija yako bwana, hana haja na hija yako bwana, kwa ujeuri uliokuwa nao na ubakhili. Allah anao waja wake wanamuabudu, wanakwenda wengine kila mwaka. Wallahi pana watu amekwenda yeye na familia yake, ukoo wote ameshaupeleka. Mara nyingine nafikiria nani hajakwenda nimpeleke. Allah anaabudiwa. Nenda Makka ukaone umma unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ukimwabudu, ana shida na wewe? Mjeuri mmoja tu pembeni ya Afrika huku usiyetaka dini ya Allah na uwezo unao, hana haja na wewe. Waman kafara, atakayekufuru akaacha haji na ana uwezo wa haji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi tajiri bwana subhanahu wa ta'ala, hahitaji viumbe. Jalla jalaluhu